Sawa, kasi kubwa sana iliyopo kwenye muziki wa hip hop right now ikamchukua mtoto mzuri Shade na kwenda kuchill vizuri kabisa na mtu mzima Joh Makini, waweze kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na muziki wa hip hop, kuzungumza mambo mengi sana ya kimuziki kwa ujumla. We know heshima ambayo anayo huyu mwamba wa kaskazini Joh Makini. So kwa sababu Shade yuko hapo na Joh Makini, nataka uanze konki, yani umpige swali moja hivi zito kwanza, alafu tuendelee mbele. Eti Shade?
Wakitajwa wasanii wa hip hop ama mziki wa hip hop ambapo unaosikilizwa Tanzania, basi Weusi lazima watakuwepo katika chati. Nini siri ya mafanikio? Mziki wa hip hop mpaka ku maintain kuwa hapo, ni vitu gani lazima usacrifice?
Katika kile ambacho unakitumainia inabidi uwe mahiri. Kwa hiyo sisi tumejitoa kwa ajili ya kufanya hiki kitu. Lakini pia ni kitu ambacho tunakipenda kwa maana kwamba tunaishi ndoto zetu na kila siku tunajifunza vitu vipya na hatujawahi kufanya kitu chochote kwa mazoea. That's why unaweza kuona kila mwaka kucheki kwenye A-list artist weusi wapo, na tuna ngoma ambazo zinakuwa zinaendana na muda na tuna muziki ambayo pia inaishi. Kwa hiyo discipline pia, kushirikiana, ubunifu. Yeah.
Okay. Umezungumzia discipline na pia kufanya nyimbo ambazo zina maisha kwa wasanii hawa wapya, kizazi kipya. Hapa nazungumzia the likes of Rapture, Young Lunya, ni wasanii wa hip hop ambao wanafanya vizuri. Mziki wa hip hop sasa hivi umemiss nini ambapo kwamba unasema kwamba kungetokea nafasi fulani basi mziki wa hip hop ungeweza kuwa sehemu?
To be honest, mimi siwezi kuona, yani sioni kinachomiss kwa sababu hata vijana ambao uliowataja ni vijana ambao wanafanya vizuri na ni vijana ambao unaweza kuona ambavyo unajua mziki ni it's a cycle, yani kuna vitu ambavyo huwa vinakuja vinaenda, afu kuna wakati mwingine vinarudi. Hata aina ya beats za ambazo zinatumika sasa hivi sana sana za kwenye mziki wa rap sio kama beat ambazo zilikuwa zinatumika miaka 90s. Kwa hiyo upcoming rappers hao ambao umewataja na wengine ambao hujawataja pia nafikiri pia wanafanya vizuri na wamekuwa na mchango kwa huu wakati. Kwa maana hiyo naona hip hop ipo ni mikono salama na itaendelea kuishi.
Okay.
Yeah.
When it comes to your songs, hizi ngoma mbili za mwisho, design kama ulikaza ni mule mule, yani wewe ni balaa tupu, yani nikimaanisha kwamba ni hits zote na ni ngoma ni nzuri sana kama ulivyosema zina maisha. Mulikuwa mume miss kind of mziki kuufanya namna ile, ama mulitaka tu mutoe point gani kupitia zile ngoma mbili ambazo mmezitoa? Yani kulikuwa kuna maswagire kama yote na hii Mbupu ambayo imekuja, jamani.
Alright, tunazungumzia Interlude Nyeusi.
I mean Interlude Nyeusi alafu Mbupu ya.
Oh, yeah. Unajua kuna wakati mnaangalia unaona kama kuna kitu kimemiss au ambacho hamjakifanya kwa muda mrefu, au kitu ambacho kuna watu wengine unakuwa wanataka mkifanye kwa sababu waliwajua hivyo. Na kuna watu wengine tukaona kama wanataka kujifanya wametusahau sisi ni kina nani kwenye hicho kitengo. Kwa hiyo ilikuwa kama reminder kuwakumbusha kwamba yani tukija kwenye hizi sasa huku ndo hamtoki kwa sababu huku ndio home, you know what it is.
Yeah.
Kwa hiyo tukafanya Interlude Nyeusi na Mbupu, na hizi zote ni mtangulizo wa ngoma ambazo zitatoka kwenye album ya Weusi ambayo itatoka this February.
Okay.
Yeah, ambayo imeshaisha 2021, get ready, itakuwa na nyimbo 16.
Major, major. Hii itakuwa ni albamu yenu ngapi?
Yes. Hii itakuwa ni album ya Weusi ya pili. Yeah, ya kwanza ilikuwa inaitwa Muziki Mzuri, ya pili ni hapa sasa hivi inaitwa Air Weusi.
Airwaves.
Yeah.
Why Airwaves?
Ni jinsi ambavyo tumekuwa tukisafiri na watu wetu na watu ambao wanapenda muziki yetu pamoja kwenye hii safari ya muziki kutoka tumeanza mpaka tulipofikia. Kwa hiyo kwenye hilo pipa hilo Air Weusi ndio kuna hizo menu ndani huko, Mbupu, kuna Mbupu humo ndani.
Naiona. Hivi kwa nini mkaita hiyo ngoma hiyo?
Kuna Interlude Nyeusi, kuna ngoma nyingine kibao ambazo siwezi kuzitaja hapa zote, lakini soon tutawekea track list ambazo zitapatikana kwenye album ya Air Weusi na producer gani ameshirikishwa, wasanii gani ambao wameshirikishwa humo ndani. Yeah.
Okay, have you ever think kufanya collaboration na international artist wengine? Yani Weusi featuring sijui nani ambao wa nje huko, umeona Cassper Nyovest naweza nikasema ama Khaligraph, yani something like that. Have you ever thought of kupeleka muziki wa Weusi into another level?
Muziki wa Weusi tayari upo kwenye another level. Sisi tunafanya muziki wetu kwenye international level. Ukiangalia, ukisikiza muziki wetu ni muziki ambao unaweza kusikilizwa na kuchezwa sehemu yoyote duniani. Mipango kushirikiana na wasanii wengine, of course sisi kama wanamuziki tunapenda kushirikiana na watu kwa sababu hiyo pia inaweza kututanulia soko na kukitangaza Kiswahili na muziki wa Tanzania zaidi kimataifa. Yeah, kwa hiyo achilia mbali hao uliowataja, Tunaweza kushirikiana na mtu yoyote kutoka nchi yoyote ambayo tunaona kutoka kuna benefit na kuna kwa namna moja ama nyingine muziki wetu pia utatambulika huko kwao.
Okay.
Yeah.
Alright, anything else you need to add up kwenye Clouds? Eh?
Get Ready, album ya Weusi, Air Weusi inakuja mwezi wa pili huu, tutatangaza tarehe rasmi lini inatoka. Lakini Joh Makini hata waache hivi hivi. This Valentine na zawadi kwa ajili ya mafansi wa muziki wa Joh Makini. Kwa hiyo endelea kutazama Clouds E hapa Clouds TV, sikiliza Clouds FM, soon na drop jiwe. Alright.
Okay, swali la mwisho ni kwamba tunatamani kuona wasanii wa hip hop wengi ambao wanaingia katika tuzo za kimataifa, kuwania tuzo za kimataifa, different categories, and ulivyosikia ROSTAM akuwa nominated katika MTVMamas, kitu gani kilikujia akilini mwako kwamba mziki wa hip hop unaenda kwa bahati au pengine tuseme what went through your mind?
Nafikiri hii ni kwa faida ya watu wote kwamba hivyo ni vitu ambavyo vinawezekana tu, wala it's not a big deal kwamba wasanii wa hip hop hawawezi kuwa kwenye hizo category. Kwa hiyo kwa ROSTAM kuwa pale, manake tayari imeshawaonyesha watu kwamba it's possible.